Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na Surat Taha na aya za mwanzo kama tulivyoanza katika darasa zilizopita. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahman ala al-arshi istawa. Aya hizi taban tumeeleza utangulizi wa Taha, huruf muqataa, na baadaye tukaeleza kwamba muqataat hizi ukitizama takriban zote zina alaka kubwa na Qurani au kitab au tanzil, kushuka kwa Qurani. Mambo haya matatu yametajwa na kusudiwa ni Qurani, kama kwamba alaka kubwa baina hizi muqataat na Qurani yenyewe. Nini? Allah wahdahu a'lam, Allah wahdahu a'lam. Lakini upelelezi na uchunguzi wa mufassirini wameona kwamba haina maana yote ila kwamba hizi hurufu muqataat na kusudiwa lengo lake katika hii Qurani yenyewe. Na kuna kitu gani zaidi kuliko yalikuwa ndani ya Qurani? Ikiwa ni kwamba hizi hurufu ni challenge kwa wale wanaosema kwamba haya maneno ya binadamu, basi walete mfano wake, walete japo inshallah aya moja, wanashindwa. Kwa hivyo ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hizi nasaha za Mola kwa kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam kwamba sio kushushia upate tabu ya Muhammad, tumekushushia upate furaha, tumekushushia ujue kima value yako, utukufu wako baina ya binadamu, sio utukufu wa kuelekea katika uungu, la, baina alnas. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Naam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahitajia maneno kama haya, hasa kwa wahi ndio kwanza katika miaka ya mwanzo ya utume wake, kama alivyosema mwaka wa 4 kushuka kwa sura na kwa hivyo pingamizi nyingi zipo, vigogo vya Makureshi wakimshambulia sana, wakimtesa sana kwa maneno, hawezi kumfanya kitu kwa sababu ami yake bado yuko hai, na ami yake ndio mkubwa wa Bani Hashim, Abu Talib, na kwa hivyo anapata kinga na ulinzi kutoka kwake ami yake Abu Talib, babake Saidina Ali. Lakini ukitazama haya maneno yanakuja ushambulizi mwingi kutoka na vigogo vya washirikina. Kwa hivyo anahitajia kupozwa moyo. Manzana alaika alquran tashqa, hii Qur'an lengo lake unajua nini? Ila tadhkiratan, tena tadhkira sio kwa kila mtu, liman yakhsha. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hujateremshiwa Qur'ani ya Muhammad ili upate mashaka na tabu, ila isipokuwa iwe ni tadhkira, ni mawaidha, ni onyo kwa nani? Si kwa kila mmoja, maana wengi watakataa kufuata. Liman yakhsha, kwa wenye kunyenyekea, wenye khushu, hao ndio itakaofaa. Ama wengi wao wataona upuuzi tu, watasema maneno yake katika binadamu, watasema upuuzi gani ndani hivi na hivi, kama wengine wanasema asatiru alawalin, visa vya zamani tu. Wamesema alaihim ayatuna qalu asatiru alawalin, asatir visa vya visivyokuwa vya hakika. Ustura ni kama sa legends au nini, visa ambavyo ni asatir alawalin, visa vya zamani, hadithi za Esopo, hadithi za Alfu Lela Ulela akhiri. Wanasema wanataka kusema, lakini hii ni tadhkira, ila tadhkiratan liman yakhsha. Na anavyosema tadhkira bimaana nini? Nazzalnahu tadhkira au jaa hadha alquran jaa tadhkiratan bimaana nini? Yudhakkiru biha annas, Kuwaonya na kuwapa mawaidha na kuwakumbusha watu. Na anaposema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii tadhkira Qur'ani ulioshushiwa, bali hii tadhkira liman yakhsha, yoyote yule, kuanzia Adam alayhi salam, kwa sababu Adam kapambana na Iblis, ikawa Iblis anafanya kila njia kwa ajili ya kumpoteza Adam na umma wake. Tulipoona katika sura hii ukenda katika aya za 120 huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba shetani qulna limalaikati isjudu li Adam fasajadu ila Iblis aba, alipokataa kumsujudia Iblis, faqulna ya Adam, tunamwambia Adam, inna hadha aduwwun laka wa lizawjik, huyu ni adui kwako na mkeo, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, wasije akakutoeni katika janna, katika bustani hizi, fatashqa, mkapata tabu na mashaka. Halafu ndio inakuja chini aya zake inakuja nini tena? Lakini shetani hajamwacha, fawaswasa ilaihi shaitanu, akamtia wasiwasi, akamwambia hal adulluka ala nini shajarati lkhuldi, mti utakao utaishi milele ukila. Faakala, yeye na mkewe wakala. Baada ya kula tena yakatokezea. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sema asa Adamu rabbahu, Adam amemwasi Mola wake, lakini halafu baadaye akaomba rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, katika aya nyingine kule. Halafu Mwenyezi Mungu thumma jtabahu, khalas, amemsamehe akamchagua rabbuhu, fataba alaihi wahda, alivyomkubalia toba yake halafu akamuongoa. Hii ni fahada, yani nini? Kupata hidaya. Na ndio hapa inasema aya inafuatia sasa hivi, shukeni, qala habita minha, tokeni hapa jamian, wewe Adam na Iblisi wote ondoke, mtakuwa baadhukum li baadhi adu. Fa imma yatiyannakum minni huda, atakayepata hidaya kutoka kwangu, basi faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata hidaya yangu hatopotea wala hatopata tabu. Ifate faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yakhsha, la hatopotea wala hatopata shida. Kwa hivyo imekuja hii Qurani jaa tadhkira, ije kuwakumbusha watu, yudhakiru biha nnas, lakini haitomfaa mtu ila man kana yakhsha. Allah anaposema katika aya nyingine, fadhakir bilqurani man yakhafu waid, mwenye kuogopa. Man yakhafu waid, mwenye kuogopa onyo kali, warning za hatari ya huko maisha ya baadaye, ya adhabu ya milele. Fadhakir bilqurani man yakhafu waid, fadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Ila tadhkira, kumbusha, alikuwa mumin atafaa, tadhkira ndio itamfaa. Tadhkira liman yakhsha, ndio kusudio lake kwamba hii liundhira man kana hayyan wama allamnahu shi'ra ma yanbaghi lahu in huwa ila dhikrun. Qur'ani dhikrun wa Qur'anun mubin, na yenye kubainisha kila kitu Qur'ani hii. Liyundhira man kana hayya, hayya alqalb, sio hai hai, moyo wake uko hai, uko tayari kupokea vitu, kupokea maonyo na mawaidha, naam, ni kupokea dhikr. Liyundhira hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, ama wale wasiotaka kufuata tutasaidia kitu, kauli ishathibiti kwao ya adhabu. Kwa hivyo fala yanfau, haitomfaa hidayati alqurani zote zilizokuwemo, hazitomfaa illa man khashiya arrahman bilghaib, illa man khashiya arrahman, na ilhali hamuoni.
katika ilmu ghaib. Wajaa biqalbin munib, wajaa biqalbin munib, kama ilivyokuja katika Qaf, akarudi kwa Mola wake kwa hofu na moyo wa kujuta na kutaka nini? Tauba, repent. Qalbu munib yaudu ila Allah, na kumtii na kunyenyekea na kutubu kwa aliyofanya. Kwa hivyo ukitizama katika hii tafsiri ya Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkira, na hii tadhkira lilmuminin kama tulivyosema jana na tusema leo tena, liman yakhsha. Na hii nazala hii Qur'an tanzilan, nazzalnahu kama anasema Mwenyezi Mungu, lakini haijaandikwa hapa, lakini ujue kwamba hii tanzilan inaanza kwa fathatain, lazima kuna kitu kabla yake mahdhuf. Nazzalnahu tanzilan, tumeshusha kama ni mteremsho hasa, ili nini? Mimman khalaqa al-ard, mimman, min kutokana na nani? Man khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Kwa hiyo ni uteremsho, uteremsho huu mimman khalaqa al-ardha, kutokana na yule. Hii mimman ni maneno mawili, mimman, mimi ya mwanzo peke yake maanake min, nun imetolewa, halafu min kutokana man, yule ambaye, min man khalaqa al-ardha was-samawati al-ula, kutokana na yule. Kwa hivyo nakuja mimman, kama unavyoona amma yatasalun, amma, an, ma, hata ile alif imetolewa na nun imetolewa. Mara nyingi maneno kama haya unaunganisha na herufi inayopungua kwa urahisi na wepesi katika ulimi. Amma yatasalun, an ma yatasaluna, kuhusu jambo gani wanaulizana, lakini amma yatasalun. Mimman, min man, kutokana na yule ambaye. Man ikiwa ni suala nani, man katika sentence sio suala, inakuwa yule ambaye. Mimman khalaqa al-ardha was-samawati ula. Hapa tukitizama tukienda katika surati Shuara, Shuara inasema nini? Kwenda katika aya 192 surati Shuara na kwenda juu, anasema nini? Wa innahu, na hakika hii Qurani, la inna na la tawkid ala tawkid, kutilia mkazo bila shaka, kwa hakika. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, ni kile kilichoshushwa na mwenyewe Mola mlezi wa ulimwengu wote. Latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Nani aliyeshusha? Ruhul amin, Jibril. Ala qalbika ya Muhammad, katika moyo wako. Ala qalbika litakuna, iwe nini? Min almundhirin, litakuna anta, ili uwe wewe min almundhirin, wenye kutoa onyo na kuwapa indhar. Ya ayuha almudaththir qum faandhir, inuka uonye watu. Ala qalbika litakuna min almundhirin. Tena tumefanya nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu bilisanin arabiyin mubin, kwa ulimi kwa lugha ya Kiarabu yenye kubainisha kila kitu. Na hayo usifikiri mageni yaliyokushukia wewe, ndio kama alivyosema Adam kaambiwa, man ittaba hudaya fala yadhillu wala yakhsha, hatopotea wala hatopata tabu. Na hapa hiyo kasema innahu la fi zuburi awalin, hizi katika vitabu vya mwanzo pia utakuta haya. Kwa hivyo hii tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Tanzilan utaona mara nyingi sehemu chungu zima katika Qur'ani, tanzilun min arrahmani rrahim wa bilhaqqi anzalnah wa bilhaqqi nazal, kwa haki tumeishusha na kwa haki imeshuka, na ayat nyingi zimetaja tanzila. Kwa hivyo hii ni tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati. Kama utatizama aya nyingi za kuonesha utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake mkubwa, anataja waladhi khalaqa as-samawati wal ardh, khalaqa as-samawati wal ardh, ameumba mbingu na ardhi.
Lakini ziko chache zimekuja kama hii ilivyokuja hapa, man khalaqa ardha wassamawati ula, imetangulizwa ardhi ilivyo hasa pahala pake kutangulizwa mbingu kwanza, kwa sababu mbingu saba, hiyo mbingu ya dunia ukubwa wake kitu gani? Ardhi hata chembe mchanga katika jangwa kubwa haifiki ukubwa wake. Kefu mbingu ya pili ilikuwa kubwa mara ngapi kuliko ya mwanzo, na ya tatu kubwa kuliko ya kwanza na ya pili na ya nne na saba, zote mbingu zote samawati saba. Kwa hivyo binisbati samawati na mbingu, ardhi si chochote. Lakini sasa kelele zote na ghasia zote na utukufu wote uliokuwepo katika ardhi kwa sababu ya binadamu waliokirimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamjalia kuishi katika ardhi, hata ikafika hadi baadhi ya aya kutangulizwa. Lakini kama utapeleza kama waliopeleza wengine, tunajua kwamba tuqaddamu samawati ala al-ardhi. Kwa nini as-samawati al-ula, mbingu? Kwa sababu wanasema limadha samawati awalan, kwa sababu ina sharaf zaidi, sharaf sakiniha, wanaokaa ndani yake malaika almala alala, watukufu walio juu, na arwah tayyibin min alanbiya walmursalin walawliya washuhada, arwah zao. Na kwa hivyo utaona mbingu wacho ukubwa wake, bali hata vilivyoumbwa ndani yake. Ardhi si chochote sasa. Hebu tazama mbingu yote, samaa dunia tu, nyota zilikuwepo na mjua na mwezi na vitu vyote vilivyokuwepo, vyote hivi viko tena. Basi sio kama ardhi imethibitishwa. Kwa nini? Kwa nini jibala jibali imefanya nini? Imewekwa kama nini? Marsa, kama nini? Kama nanga ya kuzuia ardhi antamida bikum, waljibala arsaha, ardhi imezuiwa kwa nanga. Hebu niambie, ile Mwenyezi Mungu ameumba, amejenga samawati biardhi bighairi amadin tarawnaha wasamaa banainaha biaidin, amejenga Mwenyezi Mungu kwa nguvu, kwa nguvu. Alafu bighairi amadi, mnaona nguzo zote zimezuia mbingu, ardhi imezuiliwa na milima, mbingu. Kwa hivyo kila aina utukufu wake upo katika mbingu, dalili ya kutanguliza mara nyingi samawati ardhi. Lakini unapoona ikaja min al-ardh kama hapa, tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati, inapokuwa kuna onyo kali kwa wenye sukani al-ardhi wanaoishi katika ardhi hii, inapokuwa na vitisho vikali, inapokuwa na tahdhir kali, hapo inatanguliwa kwa sababu nakusudia almaqsud hum wanaoishi sukani al-ardhi. Kwa hivyo man khalaqa ardhi mliokaa nyinyi. Basi hii Mwenyezi Mungu anasema hapa subhanahu wa ta'ala, anasema nini? Kwamba tanzila mimman khalaqa al-ardha, hiyo mlioishi nyinyi, alafu kuzingatia wasamawati al-ula, man khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Kwa hivyo kutangulizwa huko kwa aya si mbili si tatu kabla zimetangulizwa ardhi samawati, hadidi na hii na nyinginezo. Kwa hivyo hapa dalili kwamba binadamu anatakiwa kuonywa, maanake wewe dunia, wewe ndio kila kitu dunia kwako, chochote kingine si muhimu ila ni starehe zako katika dunia. Basi hiyo dunia tunakuambia kwamba hiyo dunia si chochote mbele ya vitu vyote ndio viumba vinginevyo. Kwa hivyo mmeshushiwa nyinyi mkaona basi labda kaumba ardhi na mbingu pia, lakini umetanguliziwa upate kujua umuhimu wa ardhi kwako wewe, na kwa hivyo nini unatakiwa juu wako, wajibu wako kumwabudu aliyokuumbia huyo. Bali sio hiyo tu, na samawati alula. Na nini maana alula? Alula jamu ya alaliya. Samaa dunya samaun aliya, samaun aliya, uko juu sana. Samaun aliya, kwa sababu kitu cha kiume inakuwa ali ali, kikike samaa, kikike muannath, kwa hivyo aliyatun. Taibu ziko nyingi, Usemi aliyat, nasema alula, samawati alula. Mfano nini? Alkabir, kitu akbar, au sio? Taib, kabiratun, kitu cha kike, kubra, kabiratun kubra. Laqad raa min ayati rabbih, aya aya aya, muannath muannath, ayat chungu zima isiyokuwa na idadi. Ayat rabbi nini? Alkubra, ayat rabbi alkubra. Lakini isipokuwa hiyo kubra, wingi wa kubra pia inakuja kubar. Innaha la ihda alkubar nadhiran lilbashar, la ihda alkubar. Kwa hivyo hapa ndio nipate maana nini alula, maana ikawa ni tahdhiri na tahdidi na indhar kwa sukan ardhi. Imetangulizwa ardhi hapa kwa sababu chini pia inakuja baadaye. Lahu vyake vyote ma fi samawati wa fil ardi wa ma tahta wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ukidhihirisha kauli inajulikana, ukificha Mwenyezi Mungu ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hivyo ni katika jumla kuonesha kwamba kutangulizwa kwa ardhi hapa kuleta maana hiyo taban, wallahu a'lam. Sasa tutakuja suala kwamba ma anzalna alayka alquran litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila liman khalaqa al-ardha was samawati ula, au sio? Sasa ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu amempambia dunia nzima hii kila kitu kwa ajili ya binadamu, aadda alkauna kullahu, Mwenyezi Mungu ameandaa alkaun, manyota, miezi na majua yalikuwa ngapi na nini na magalaxy za kila kitu kwa juu, yote haya kwa ajili ya kumhudumia nani? Binadamu. Mwenyezi Mungu amemwandalia kabla mheshimiwa hajaja kuja kwa khalifatun fil ardh. Na aliwaambia qas malaika, Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, inni ja'ilu fil ardi khalifa. Ardhi hiyo iliandaa yote na vitu vyote umepamba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya apate vitu anavyohitajia huyu binadamu anataka kumuumba. Kaandaliwa bwana kila kitu. Mfano mtu kajenga nyumba, kaitengeneza, kaipamba, katia mafanicha, kila kitu. Haya, njoo mheshimiwa, tena siku ya harusi yake anakuja na anakaa nyumba nzuri. Kwa hivyo ardhi ndio hiyo kila kitu. Al-ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Baada ya kushakumba mbingu zote na ardhi pia kaumba, fi khalqi samawati ardhi katika sita ayyam, katika siku sita akatengeneza yote yote hii kwa sababu mheshimiwa binadamu atakuja kuishi. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia binadamu ma bima yuqimu hayatahu almaddiya, vitu anavyohitajia katika maisha yake, material needs, kila kitu kamtengenezea. Hizi mbingu, jua na faida, hamna jua hakuna maisha. Utapatikana wapi chakula katika miti na photosynthesis inafanya kazi na jua, mianga na soil inatoa vitu anavyohitajia, materials anavyohitajia na jua inapata katika photosynthesis unapata kupata matunda na nini, green leaves. Sasa hakuna hivyo, hakuna jua, maanake hakuna maisha. Sababu hakuna jua, likisogea tu karibu au mbali itakuwa baridi isiwezekana kustahimilika, wala jua likisogea karibu litaunguza kila kitu. Lakini kaliweka kwa wakati wake, pahala pake. Leo mwezi wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, upata kujua nyakati. Nyakati ni muhimu, wakati katika maisha binadamu ni muhimu sana, bali na mengineyo chungu zima faida yake. Nasema sisi kujaa kwa maji na kupo kwa maji, athari ya mwezi kamar na mengi mengine. Vitu vyote hivi vimepambwa kwa ajili ya binadamu aje kuishi. Baada ya yote haya, kitu cha mwanzo anahitaji nini? Material needs, anahitaji chakula. Sasa akamtengezea, antum ashaddu khalqan min sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Amemtengezea chakula chake na kila kitu na miti yote mataa lakum wa lian'amikum, yote ni starehe zenu. Sasa Mwenyezi Mungu ametengeneza yote haya. Hivyo Mwenyezi Mungu amtengezee mtu chakula, amtengezee na maji na hewa anayotaka kila kitu. Hebu niambie, mtu chakula anaweza kustahimili siku ngapi? Mwezi, siku 20, 15. Sasa hivi maji akali siku 3 mpaka 10, kama anasema Sheikh Sharawi. Haya mawili yanaweza kustahimilika, mtu anaweza katoa adabu, hata akifikiria haya msamehe sasa, mpeni chakula, msamehe, mpeni maji.
Lakini hajamwachia dakika moja hewa kuizuia, ila kaiwacha huru kwa muda kuvuta ndani na nje, angekuwa mtu kishamalizika. Hii is under my control, lazima Mwenyezi Mungu amesema kamwandalia kila kitu kwa haja yake, kila kitu kilichokuwemo kamwandalia, na kaambia vilikuwa chini ya tahta thara, nini tutakuja kuzungumza zaidi. Hasa hivyo binadamu huyu ambaye alikirimiwa na Mwenyezi Mungu akatengezewa kila kitu kwa ajili ya mheshimiwa yawe khalifatun fil ardh, atakaye kuiongoza ardhi hii, amwachie basi na material needs tu, asimpe moral needs. Hayatu maanawiya hakuna faida. La, anahitajia manhaji, anahitajia nini? System ya namna gani vya kuishi, anahitajia way of life according to mwenyewe aliyeumba, ndio kitakumfaa yeye duniani na akhera. Hapo ndio inakuja nini hii ataa ya Mwenyezi Mungu katika nini? Kujaza tumbo tu. Unataka ataa ruh, unataka ataa hii kipawa tulichokupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nini? Kutengeneza hii dunia yako na maisha yako unaoishi hapa, bali na akhera yako. Kwa hivyo ndio kwa maana ikaja nini kwamba Mwenyezi Mungu akamjalia kila kitu, muqawamat alhayat, ikiwa katika nini, kiwiliwili au kwa roho, akamtengezea hivyo. Kwa hivyo ndio ikaja ikashuka wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa eneo la fi zuburi awalin, tumesema katika vitabu vilivyopita pia umekuja na kadhalika. Unakuja Mtume Muhammad sasa tunakuletea kitabu chako, system ya namna gani ya kuishi, ifal hadha wala tafal hadha, fanya hichi na usifanye hichi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kwa maana alivyosema kwamba kamjalia nur, Allahu nuru samawati wal ardh, kamjalia nuru, nurun ala nur, nuru jua na kila kitu hizi, kwa sababu nini? Upate kuona. Angekuwa hakuna jua, hakuna chochote, mtakaa mnagonga vitu vyote, unaumia au unavunja vunja, unaharibu. Lakini akupa nuru kwa ajili ya kuona katika maisha yako. Lakini je, nuru ya pili nini? Uhitaji nuru nyingine? Yahdi llahu linuri maisha, akampa nuru ya pili, yani fi buyuti, nenda katika buyuti adhina Allah an turfa yudhkara fi ismu, katika nyumba zake ambayo mnamdhukuru Mwenyezi Mungu utaikuta nuru bilghudwi wal asal. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala lazima amkamilishie binadamu vitu anavyohitajia katika maisha yake yote. Ndio alivyosema laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, nuru kwa ajili ya maisha yenu na kitabu mubin ya kubainisha namna gani ya kupata radhi za Mola wenu aliyekuumbeni. Yahdi bihi nani kitabu hiki subula salam, njia ya amani kabisa, unafika kwa Mola wako unarudi ukastarehe milele huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba, ameshusha kitabu, ametimiza rehema zake, hajatimiza na vitu vyote amemwachia binadamu, lahu ma fi samawati wa ma fi ardhi wa ma bainahuma ma tahta thara. Halafu inakuja sasa hii kuonesha rahmaniyatullah kwamba yeye ni Rahman, mwingi wa rehma. Halafu kwa hivyo kitu gani kinachokuja baadaye? Haitakuja tena katika darasa inayofuatia inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.